Kuna ndugu mmoja anaitwa Ibrahim, baba wa imani, tunamfahamu. Ibrahimu anamuona kijana wake anaitwa Isaka, miaka yake 30. Lakini mzembe mzembe hivi, hana habari za mambo ya kuoa. Sasa mambo ya kuoa pia unaweza ukasaidiwa, na mambo ya uchumba unaweza ukasaidiwa. Sasa yeye amekaa kaa haelewi, miaka yake 30, lakini babake uzee umemfika, na yule mtoto wa uzeeni anasema huyu ninavyomuona hana mpango huyu. Ngoja nifanye jitihada nimletee mwanangu mke. Amuita mfanyakazi wake mwaminifu, anamwambia sikiza bwana, mimi nataka uende ukamletee mtoto wangu mke. Mimi nakutuma nchi ya mbali, uende uko ulete mke hapa nyumbani. Lo, jambo lile likawa zito kwa mtumishi wake. Sasa Ibrahim mwenyewe hataki mchezo, hataki kuletewa wanawake tu alimradi. Ndio nasema mambo haya ya kuoa yanaenda na mila na desturi na imani. Sasa Ibrahimu hataki mwanamke wa kabila lingine, anataka watu wa kwao tu kule. Sasa anamwambia mtumishi wake, nishike hapa. Mtumishi wake anamshika hapa, alafu anamwapiza. Yaani kwamba ole wako ulete mwanamke ambaye sio kutoka katika ile nchi niliyokuambia. Akamshikisha hapa chini ya upaja. Basi safari kaanza. Ameshika ngamia 10, unaambiwa anaenda na mambo haya ya uchumba, watu wanapeana zawadi, hajaanza leo. Mfanyakazi yule ameondoka na ngamia 10. Ameondoka na pete ya dhahabu. Alafu ameondoka na vikuku viwili, aenda kumtafuta mchumba na mke wa bosi wake Ibrahim. Sasa anaenda hivi. Sasa yule mtumishi anafanya dua moyoni. Anasema, Mwenyezi Mungu jalia, mimi bwana wangu amenituma huko, na nisaidie Mola wangu ikawe kheri katika safari hii, nimletee mtoto wa bosi wangu mke mwema. Sasa anaanza safari. Safari ndefu kweli kweli, mimi nakwambia ndefu ile safari. Safari ya uchumba na ndoa si lele mama, mtu anasafiri. Anaacha watu wa, sio unasema Ibrahimu ina maana hakuona watu pale kijijini pale mpaka aende mbali huko. Mambo haya mazito. Mazito kweli kweli. Anaenda, anaenda, anaenda. Sasa akafika kwenye kisima hivi. Hamadi anaona binti wa watu anakuja hivi. Anavutia yule binti. Biblia inasema mtu mzuri. Ikisema mtu mzuri, maandiko yanasema mtu mzuri, mzuri kweli kweli bwana. Mzuri, mzuri kweli kweli bwana. Basi akaja akasema sema dua pale kwamba binti atakayetokea hapa nikimwambia atue mtungi wake, alafu akatua mtungi, alafu akanywesha ngamia, alafu akanipa na mimi ninywe, basi huyo ndo atakuwa mwenyewe. Hiyo dua yake. Mwenyezi Mungu anajibu maombi ya waja wake. Kweli ikawa hivyo hivyo bwana. Anamuuliza yule binti, anajibu kama alivyojibu. Anamwambia kwenu kuna majani? Hivi nasema yako. Naona binti mwenyewe mchangamfu. Yako kuna nafasi, twende na nini na nini. Wakaenda. Sasa nafupisha habari hii. Walipofika pale, basi baada ya kueleza lengo lake, mimi nimetumwa, hata chakula sili, bwana wangu kikapanda kikashuka, mimi nimekuja kumtafutia mtoto wa bosi wangu mke. Sasa msinizuie, mimi nataka huyu binti. Wakamwambia Rebeka, unakubali uongozane na huyu ndugu? Manake hawakutaka kusema enda naye. Wanamuuliza kwanza yule binti, uko tayari kwenda pamoja na huyu ndugu? Unaona mambo ya uchumba na ndoa, mtu aridhie. Naona kuridhia. Uko tayari Rebeka kwenda nchi ya mbali hiyo? Rebeka anasema mimi niko tayari. Sasa anasema Yakobo, Labani. Sema kama umeridhia basi enda naye. Sasa ndio wanamvisha pete ya dhahabu, wanamvisha vikuku, baadaye wanambarikia, alafu Rebeka anaondoka. Sasa Isaka huyu anatafutiwa mke, yeye yuko kondeni anatafakari. Yaani watu wanafanya jitihada, yeye hana habari, yuko kondeni anatafakari. Sasa ndo anaona kwa mbali ngamia yule anakuja. Ana kama kuna mwanadada anakuja. Sasa yule mwanadada akauliza, nani huyo? Anaambiwa huyo ndo mume wako huyo, Isaka huyo. Basi yule mwanadada najua pia kuna haya. Yaani kote huko alikuwa hajajifunika. Lakini alipomuona yule bwana akauliza nani, akamwambia ndo mume wako. Alafu akajifunika na adabu ile staha. Akajifunika ile. Sasa kujifunika, to cut the long story short, Baadaye ndio akawa mke wa Isaka. Mambo matatu tunaoneshwa hapa katika historia hii au story hii ya kweli kwenye maandiko ya Ndemi na Mathasi, mambo matatu. Jambo la kwanza, anza na Mwenyezi Mungu. Mtumishi wake aliomba. Alafu jambo la pili, angalia mtu mnaendana values. Baba amezungumza mambo ya values, character. Na katika masuala haya tunasema we don't get what we want, we get who we are. We don't attract what we want, we attract who we really are from the inside. Values attract values. Panapo mzoga ndipo hapo nzi wanapatikana. Inamaanisha nini hapo? Kwamba namna ulivyo ndo unavutia vitu hivyo. Wewe ukiwa mtu safi, mtu barabara, umejawa jamala na insafu, matendo yako ya hasanati. Matendo yako ya hasanati. Wanasema lo, tumeona mabinti wengi hapa kijijini, lakini huyu ni binti kweli kweli huyu. Kwanza ni by that. Mavazi yake kujisitiri. Anaondoka mwendo wa madaha. Unajua madaha sio madahiro. Unajua madahiro ni maringo. Madaha ni mwenendo mwema. Sasa wakikuangalia hivi hawatilii shaka. Hawatilii shaka. Pale ndio unasema values attract values. So as I'm concluding, let us build our character. Very, very important. What is character? It's the combination of many things. Your values. And character and values, they give you the conviction. Inakupa kitu fulani ndani yako ambayo unakuwa na hicho kitu ambayo unasema I will not violate my own principles. Ije jua au ije mvua, inyeshe au isinyeshe, iwe asubuhi iwe mchana, I will hold my values because my values are so dear to my heart. Mwanaume aje amekawia, nitasubiri mimi. Ama mwanamke amechelewa, nitasubiri. Lakini nini? Values attract value. I want someone who has the principles, values and virtue. Kwa sababu I'm not marrying the body. I'm not marrying the body. Kwa sababu baada ya muda fulani mwili unaenda jongomeo, njia ya marahaba. Alikuwa na rumani hivi saa 6 rumani zinalala, utafanya nini? Ama alikuwa bwana ana nywele hivi fulani fulani, unaona, umempenda kwa sababu ya nywele, mwanaume ana nywele. Sasa siku zinavyokwenda anapata kipara, utafanyaje? Utafanyaje ndugu yangu? Sasa tunapenda values and virtues. Hizo ndio zinakuwa msingi wa ndoa na familia bora. Baada ya kusema hayo, wabadu wakatabau fakir na yuka huku nikiwoseka kiwendo wazimu. Na.